Ambalo tuliolitoa la tabia, mwenendo. Haya yote tutayapatia na tutayafikia tutakapokubali kuwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pale pale tukaazimia kila alichotukataza Mtume tukiache na kila alichotuamrisha tukifanye, kiwe kizuri kiwe kibaya. Mtume jambo la kwanza alitushauri na akatuelekeza na akatuhimiza tuwe na tabia nzuri, tuwe na mwenendo mzuri, kwa sababu ndivyo alivyokuwa mtume wetu. Na pepo hatoingia mwenye tabia mbaya, hatoingia katili peponi, ataingia mwenye tabia nzuri, mwenye roho nzuri. Wattaqu yauman la yanfa'u malun wala banun, okopeni siku ambayo mali hazitomsaidia mtu kitu, watoto hawatomsaidia kitu, illa man atallaha, isipokuwa yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu biqalbin salim, akaenda na moyo uliokuwa mzuri, akaenda na roho nzuri, akaenda na tabia nzuri. Kwa hivyo Muislamu ni yule mwenye kujipamba na tabia nzuri. Muislamu ni yule ambaye anakubali kuwa chini ya maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake akakubali awe kiigizo. Kila lilolifanya mtume alifanye, kila alilolikataza mtume aliache, japo litakuwa ni lizito, japo litakuwa ni ligumu, japo litakuwa ni la karaha kwake, madamu tu mtume kakataza, madamu mtume kakemea, aliache kwa ajili ya Allah, faida zake atazipata na mambo yake atayapata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo tutosheke na kiasi hiki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Tukutane mara nyingine katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.